Basi ni siku nzuri tena ya leo ambayo nataka tukajifunze kwa muda huu ambao mbingu zimetupa. Ni neno lenye faraja, pia ni neno lenye matumaini, na pia ni neno litakalokufanya uelewe uko sehemu gani. Kitu kimoja ninachokiomba kwako, kaa katika hali ya kujifunza na pia kaa katika hali ya kusikiliza. Yako mambo mazuri mbingu zimeyakusudia juu yako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kwa hiyo kaa katika hali ya kujifunza na kupokea. Nataka nifundishe somo moja linasema kuijua lugha ya Mungu na mahesabu yake katika safari tuliyo nayo au katika safari ya wokovu. Tumeshamaliza kuandika. Kila mmoja alipo ana safari ya wokovu, na kuna mwingine kwenye safari ya wokovu ana miezi 2, na kuna mwingine kwenye safari ya wokovu ana miaka 4, na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Na kumekuwa na changamoto kubwa katika safari ya wokovu, na kumekuwa na mambo kadhaa wa kadhaa ambayo watu wengi wanapoyafikia wanajikinai na wokovu, wanachoka haraka, wanaanza kumuona Mungu hawezi kuwasaidia tena. Na katika safari ya wokovu ziko ngazi tofauti tofauti ambazo huwa tunazipitia. Kila mmoja amewekewa ngazi ya kwake, kila mmoja ana hatua yake, kila mmoja ana maelekezo yake, pia ana maono yake na ana utashi wake na huduma yake. Na kila mtu tumejikuta katika safari ya wokovu, yako mambo tuliyoyatumainia yatafika kwa haraka, lakini kwa sababu hatukujua lugha ya Mungu na wala hatukujua hesabu ya Mungu, tulijikuta tunakinaika na kurudi nyuma, na wengine kubaki ndani ya kanisa kama wasindikizaji, na tukijijua kuwa ni wasindikizaji, kwa sababu unakuwa unaona dalili za utumishi wako ya kwamba sio zile zinazotakiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatukujua lugha ya Mungu na mahesabu yake. Naomba mtumishi wa Mungu soma hiyo Kutoka 3 mstari wa 7 na wa 8.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao,
Bwana akasema, Amina. Kwa sababu ya wasimamizi wao,
maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri,
Nimeshuka ili tuendelee.
niwapandishe kutoka nchi ile katika nchi njema, nchi ijaayo maziwa na asali.
Hizi tunaanza kuziona habari za wana wa Israeli. Hii taarifa kwako sio ngeni sana. Wana wa Israeli kuna wakati walipokuwa katika utumwani Misri, walianza kuishi maisha mazito yenye tabu, yenye changamoto nyingi. Na ikumbuke kwamba hawa wana wa Israeli walienda kwa mkono wa Yusufu, na walipofika kule walifika eneo moja la Gosheni ambako ndipo mfalme wa kipindi kile aliwapa ili waweze kuishi. Na walipoendelea kuishi pale, Biblia inasema baadaye alikuja kuinuka mfalme asiyewajua wana wa Israeli. Huyu mfalme sio kweli kwamba asiyewajua, kwamba kweli alikuwa hawajui. Maana unapokuwa mfalme lazima kuna vitu ambavyo Kilio cha watu wangu, nimesikia maombolezo yao na mateso yao, na kwa mikono ya wasimamizi wanavyowatenda. Maana wanawapiga, wanawaumiza, wanawapa kazi nzito na ngumu. Sasa Musa, ninakutuma uende kwa Farao ili uende ukawatoe hao wana wa Israeli kuwapeleka Kanaani, katika nchi ile iliyojawa maziwa na asali. Nataka uelewe pointi hiyo. Mungu alipoanza kumwambia Musa, anaanza na neno la mwisho, hakuanza na neno la kwanza. Kwa hiyo Musa alipopata hizi habari, akaenda kuambia wana wa Israeli ya kwamba Mungu anatutaka atutoe katika utumwa wa Misri twende Kanaani ambapo kuna maziwa na asali. Maana yake zikawa habari njema kwa wana wa Israeli. Biblia inasema walifurahi, wakaona haya ndiyo mambo, haya ndiyo tulikuwa tunayasubiria, na ndivyo wokovu wetu ulivyo. Tunakuwa tunaishi bila kujua lugha ya Mungu. Yakini yuko mtu mahali hapa, wakati wa kusikiliza neno la Bwana mara ya kwanza, kuna habari njema zilijengeka ndani yake ya kwamba ukiokoka hautalogwa, ya kwamba ukiokoka madeni yatakukimbia, ya kwamba ukiokoka hautakuwa tasa, ya kwamba ukiokoka kila kitu kitakuwa salama. Na ndio maana uliamua kumfuata Kristo, ndio maana uliamua kumfuata Yesu. Lugha ya Mungu wengi wao hawaijui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, nitakuuliza yale ambayo tulikuhubiria sisi ni wainjilisti wa kwenye majukwaa. Ukikuta ninahubiri na kuambia siku tu umeokoka, Bwana anafungua kila kitu. Kama una mme, Bwana atakupa mme. Kama una mke, Bwana atakupa mke. Kama una mtaji, Bwana atakupa mtaji. Je, ni ndivyo ulivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba vile tulivyokuhubiria tukasema Bwana atakufanikishia, na ni kweli ndivyo ulivyo. Jibu utakuta asilimia fulani itachengana. Lugha ya Mungu inahitaji mtu aijue. Wana wa Israeli walipoambiwa hizi habari walifurahi, wakasema sasa tunatoka Misri tunaenda Kanaani kwenye asali na maziwa. Kwa hiyo kwenye fikra zao yalijengeka yale mambo. Biblia inasema wakati wana wa Israeli walipoanza kutoka Misri wakafika katika bahari ya Shamu, yakaanza majaribu kidogo kidogo. Wakati ule wameona wokovu mkubwa ambao Mungu amewafanyia kuwatoa katika nyumba ya utumwa. Wanafika mbele kidogo, wanakutana na bahari. Biblia inasema wakaomboleza pale, wakalalamika, lakini Mungu akafanya njia, akawatoa katika lile eneo. Biblia inasema akawavusha baharini, wakati ule majeshi ya Farao yakiteketea katikati ya bahari. Biblia inasema wakati wamevuka ng'ambo, wameona majeshi ya Farao yameangamia, wakaanza kufurahi. Biblia inasema Miriam akaongoza kwa wimbo wa kumsifu Bwana, akasema wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Jehova uliyetuokoa na mkono wa Wamisri, uliyetuokoa na mkono wa Farao. Wakashangilia, wakafurahi. Na ndivyo maisha ya Kikristo ambavyo yamewekwa. Mtu mara anapookoka, mtu mara anapoanza safari ya wokovu, Mungu huwa anamuinulia watu watakaomfanya ajisikie kwamba kuokoka ni raha. Kila kitu anachokifanya Mungu huwa anafanya wepesi, anamsaidia, anamjali, anampigania, anahakikisha kila anachokiomba kinakuwa. Sikiza nikwambie, unapookoka unafanyika mtoto, mbingu zinakuangalia kwa sura ya mtoto. Na ndio maana ukitaka kuelewa vizuri, hata wakati mgeni anapoweza kufika kwako mara ya kwanza, huwa tunajitahidi kumlisha vizuri, na huwa tunajitahidi tusimkwaze mgeni, huwa tunajitahidi siku ya pili, siku ya tatu. Wanasema ikishafika siku ya nne, mgeni mpe jembe akafanyeje? Akalime. Tayari amekuwa sio mgeni. Hata kanuni ya Mungu iko hivyo, na ndio maana mtu anapoingia tu kwenye wokovu anashangaa huduma zinalipuka ndani yake. Yaani ni kugusa tu mambo yanaenda, kila anachokifanya kinaenda, kila anachotenda kinaenda. Mimi nimewahi kushuhudia mtumishi wa Mungu mmoja aliweza kuokoka, nikamngoa sala ya toba. Mungu alimuinua kwa kasi sana, kila anachokifanya kinakuwa, huduma yake ikang'aa, kila anachokitenda, na watu walifunguliwa, na watu waliponywa, na Unajua asilimia kubwa ya walokole wamezoezwa sana kuambiwa habari tu ya baraka, baraka. Yaani hawezi kupigana vita yoyote ile. Yaani yeye ameelekezwa tu kwamba ni kubarikiwa, ni kubarikiwa, ni hivi, ni hivi, akasema ni kweli. Lakini ukweli kabisa, changamoto kwenye Ukristo huwa zipo, huwa zipo, hazikwepeki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli wakasifu, wakamshukuru Mungu. Naogopa kukaa na mshirika ambaye ndo ameokoka hivi karibuni. Yeye kila anachoomba Mungu anakisikia. Hata kila asichoomba Mungu anakifanya. Na Mungu anamlea ili afike eneo fulani. Na ukikaa na mshirika ambaye ametoka kuokoka, ambaye ameamua kumtafuta Mungu, unaweza ukawaza hivi huyu ndugu ndo hivi? Yaani anapenda kanisa hujapata kuona. Hata wewe fikiri kipindi unaanza wokovu unafikiri ni kama sasa hivi. Yaani ni tofauti. Yaani utakuta unapenda ibada. Yaani unapenda kila kitu kisikupite. Yaani unajisikia kubarikiwa. Yaani kila kona unajisikia amani. Na hakuna wa kukukwaza. Maana wanasema huyu ndo ameokoka. Huyu ndo, yaani hakuna anayeweza kukuletea jambo zito. Hakuna. Yaani unajisikia furaha. Na wana wa Israeli Biblia inasema walishangilia sana walipovushwa. Maana adui mkubwa alikuwa anamuona ni Farao, wakaamini ameangamizwa katika bahari na hakuna adui mwingine tena. Pengine ulikuwa umefungwa na vitu, Bwana akavifungua, akakutoa katika mazingira magumu, akakuweka mahala pa furaha. Sikiliza, nina ujumbe juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Naomba mchache tu hapa. Nimesema hatua ya kwanza, Mungu huwa anazungumza na wewe kwa kukutumainishia jambo. Kwa wale mnaoandika, Mungu huwa anazungumza na wewe kwa kukutumainishia jambo kwamba itakuwa hivi. Mungu cha kwanza anazungumza na wewe kwa kukutumainishia jambo. Na ndio maana ukiangalia habari ya Yusufu, Yusufu alishindwa kwa sehemu kuelewa, kwa sababu Mungu alimwambia Yusufu, wewe utaabudiwa na familia yako yote watakuabudu. Na Yusufu akaielewa ile ndoto. Lakini kilichofuatia pale, kikafuatia Yusufu kwenda utumwani kuuzwa. Lakini Mungu alivyomwambia, alimwambia wewe utakuwa mtu mkubwa. Sasa mtu mkubwa anapelekwa utumwani kwenda kuuzwa. Na ndivyo hivyo kwamba yako mambo Mungu alikwambia na kukuahidia, kwa wakati mwingine unaona hayaendi kama vile Mungu alikwambia. Kwa hiyo jambo la kwanza Mungu anakutumainishia, na jambo la pili Mungu anakupa shangwe na furaha kwa ajili ya kuonyesha wema wake mbele yako ili uweze kumuona Mungu alivyo mwaminifu. Na ndio maana kuna mazingira uliyapitia. Sidhani kama kuna mlokole aliokoka akaacha kupitia haya mazingira. Sidhani kwamba aliokoka hakupitia haya mazingira. Lakini kuna eneo la tatu ambalo linaitwa eneo la mafunzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la tatu linaitwa eneo la mafunzo. Hapa ndipo tunapoachana njia panda wote. Hapa kwenye eneo la mafunzo. Nakumbuka wakati wa vita vya Idi Amin na Nyerere, niliwahi kuangalia kwenye mitandao kipindi watu wanaenda kujiunga na jeshi. Walipokuwa wakitoka uraiani walikuwa wanabebwa kwa magari vizuri, wanatunzwa vizuri, yani nakwambia wanashangiliwa kila wanapopita. Kweli wakipita hapa wananchi walikuwa wanapangana mabarabarani, watu wanaenda, mwenye sabuni anampa, mwenye nini anampa, watu wanaondoka. Hapo wanafika kambini wanapewa chakula kizuri, yaani kana kwamba wanaenda kwenye sherehe. Wanatoka hapo wanapimwa afya zao. Ambao afya yake inaweza kutibiwa wanatibu, hapo anaendelea. Sasa wakishamaliza hapo wanamuona huyu yuko sawa, wanaingia sasa kwenye mazoezi. Kuna mtu mmoja aliniambia aliwahi kukimbia JKT, alitoroka. Wanaingia kwenye mazoezi. Hakuna sehemu utakayoaminiwa bila kujaribiwa, bila kupitishwa kwenye mitihani, bila kupitishwa kwenye mazoezi.
Hapo hapo.
Kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Amina.
Nami nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amina.
Kisha wakasafiri kutoka Elimu,
Elimu wakatoka Elimu,
na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikiria bara ya Sini iliyo kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri.
Sini
Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukanung'unikia Musa, ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata tukashiba.
Kwa mkono wa Bwana Amina.
Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hili ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea nyinyi mvua ya mikate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu, kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Akamwambia Musa, tazama, Nipate kuwajaribu Amin. Hapa tunaanza kumwona Mungu aliyewaambia na watoa Misri kuwapeleka Kanaani, nchi iliyojaa asali na maziwa. Kwa hiyo kuna kila kitu kule, kuna furaha zote. Amewatoa akilini mwao wanaenda kwenye raha, akilini mwao wanaenda kwenye furaha. Lakini Biblia inasema huyu Mungu aliyesema nao vile, anasema nawapeleka jangwani, halafu niwaweke jangwani, halafu niwajaribu, niwaone kama watashikamana na mimi au kama wataendelea kuniamini au kunielewa au kutenda vile ninavyotaka.
Asifiwe sana. Wengi wamekata tamaa. Tumeanza wengi kwenye wokovu. Nakumbuka tulikuwa vijana kama 12 kipindi tunaanza kutrainiwa kuhubiri, lakini mpaka leo hii hatuzidi watatu tuliodumu. Wengi walirudi kuvuta bangi, wengi walirudi kwenye uasherati, wengi walirudi kwenye mambo ya ajabu, wengi walimwasi Mungu. Tulipofika jangwani, wengi hawakuelewa tuko jangwani. Walianza ni kuona ni mateso, walianza kuona ni shida, walianza kuona ni changamoto. Nini? Hawakuelewa kuwa wako jangwani, na kanisa linaweza likapitishwa jangwani. Mkashangaa kanisa zima linaweza likasogezwa jangwani. Kila mnachokifanya hakiendi, mnataka iwe hivi, haiwi. Kanisa linaweza kupitishwa jangwani, na ndio maana unaweza kukuta hata wazee wa kanisa wanakimbia makanisa, wanasema hili kanisa hapa limeshindikana. Sio kanisa imeshindikana, ni kanisa linapitishwa jangwani. Lakini leo Bwana ameniambia wako watu wako jangwani mahali hapa, ya kwamba katika jangwa Bwana anafanya miujiza. Katika jangwa Mungu anafanya miujiza. Iko miujiza jangwani katika jina la Yesu aliye hai. Iko miujiza jangwani. Mungu anatukuzwa na mtu aliye jangwani. Iko miujiza katikati ya maisha yako. Haijalishi kuna watu wamekukataa. Mimi huwaga nasema kwamba mimi hata harusi yangu nilifunga nikiwa jangwani. Namshukuru Mungu. Unaweza ukafanya kitu huko jangwani. Harusi yangu mimi nilifunga niko jangwani.
Amina.
Sikiliza. Hapakuwa na mtu aliyenielewa kwamba mimi nataka kuoa. Hakuwepo aliyeniunga mkono. Hakuwepo. Nikajikuta niko peke yangu. Unampigia simu mzee, anakwambia wewe tafuta babu mwingine, ila sio mimi. Unapigia simu mandugu walioko mjini Mwanza, ni matajiri, wana pesa na wana kila kitu, wana maduka makubwa, na tumezaliwa damu moja, sio ukoo, damu moja, baba mmoja. Wanasema tutakusaidia, watu wanapiga simu, achaneni naye. Unakuja kupiga simu naambiwa wamekataa. Muda huo tayari umeshaanza kutangaza uchumba. Niko jangwani, natafuta watumishi wa kunitia moyo, hakuna, niko mwenyewe. Lakini Mungu akanibariki kwa kiwango cha ajabu sana.
Amen.
Kwa kiwango cha ajabu, ndio maana nakwambia naona muujiza juu ya mtu mahali hapa katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Inafika wakati wa kupeleka mahali, nikajikuta sina ramani, lakini Mungu akaniinulia kitu cha ajabu sana. Akandoa pale ambapo Mungu aliponipa biashara mara ya kwanza kwenda Kenya na biashara yangu katika hali ya miujiza. Watu wamekataa, naingia natoka, ndani ya mwezi mmoja nikawa nimekusanya karibia milioni 2. Na hapo hapo ndipo nilipomaliza kila kitu, hapo hawaelewi. Nakuja kufika mahala harusi nafika, hakuna aliyekuja. Niligawa kadi karibia 400. Nikasema mimi mtu atoe 5,000 tu, nisiseme hela nyingi. Hakutoa hata mmoja. Hata mmoja. Nikajikuta hakuna, yani hata wa kunitia moyo. Baada ya pale nilichokifanya, nikagawa kadi za mwaliko, nikasema nitawalisha. Pamoja na kugawa kadi ya mwaliko, kila niliyempa kadi ya mwaliko alikuja kula cha kwangu, ila sio kwamba aje na zawadi. Hakuna. Ina maana mpaka namaliza kufanya sherehe, upande wa ndugu zetu hata mmoja tu aliyetikisika kuja kwenye harusi hayupo. Tumevaa suti, tumevaa shela, hakuna. Hakuna. Maana yake ninafanya sherehe jangwani. Kwa hiyo nianze kulaumu watu. Mbingu kuna kitu kimekusudia. Ninapimwa. Hata wewe unaweza ukapimwa kwa mmeo, unaweza ukapimwa kwa mkeo, unaweza ukapimwa kwa watoto. Mbingu kuna kitu zinaangalia ili ziweze kutoa. Lakini Mungu unamfurahia ya kwamba anafanya muujiza wakati wa magumu. Wakati wanasema unakufa, wakati ndio wewe unainuka. Wakati wanasema umefeli, ndio Mungu anakuinulia pale. Kinachotakiwa ni kumwamini Mungu katika changamoto zote. Huu mtihani wa wana wa Israeli walivuka watu wawili ndio waliofaulu. Tumishi ni hivyo. Walifaulu watu wawili kati ya watu 600,000, wakafaulu watu wawili. Mahesabu ya Mungu ni ajabu sana. Hivi kama wewe baba tu tuseme ni mwalimu, una wanafunzi 600,000, utoe mtihani wavuke wawili tu. Yaani kwenye 600,000 wanafunzi wawili tu. Na ndio iko hivyo. Angalia wewe ulipookoka, uliokokaje? Mliokoka wengi, lakini umebaki Wao walihubiri. Hata kati ya washirika watoto wadogo, na mimi nikawa nimeshuhudiwa lile neno kwamba tumeambiwa lazima tuende. Nikamwambia wewe, kama unataka niende, chochote ambacho ninataka kukifanya ukifanye. Kama ni kufua unifulie, kila kitu ufanye. Halafu Jumapili ndio nitaenda. Alafu usinitukane, usinifanyie chochote. Yule mtu kwa kweli nilimtesa sana, sio siri. Alijitahidi kunifanyia kila ninachotaka ili Jumapili akaonekane na yeye amepeleka mshirika. Nilipokuja kufika, nimetoka pale, bado tena wakaambiwa matunda yapate kukaa. Sasa mimi naye nilienda nimridhishe siku moja, na yeye anataka niwe tunda linalokaa. Hapo niko mdogo, naye ni mdogo, anataka aonyeshe kwamba mimi tunda langu limekaa, alafu sasa tunda la kukaa. Alipata adhabu sana yule mtu. Yaani kila kitu nilikuwa namwambia, kila kitu. Kanisa tunasali kwenye darasani, kwenye darasa. Sasa unaona kitu gani? Unaona kwamba yule mtu mpaka sasa hivi tunaongea haendi kanisani. Ni kweli kabisa alikuwa na kiu, alikuwa mtumishi, alikuwa mwimbaji kwa baadaye, lakini alipopelekwa jangwani alijikuta ameshindwa. Maisha ya kila mmoja, kabla hujafika unakoenda, kabla hujaisogelea Kanani, lazima mbingu zikupitishe kwenye jangwa ili uweze kufuzu vizuri, usije ukawadharau wengine. Yamkini ingetokea tayari una upako, tayari una nguvu ya Mungu, tayari kila kitu kinaenda, usingemwelewa maskini, usingemwelewa mtu ambaye ndo anaanza, usingemwelewa mtu ambaye haelewi anachokifanya. Lakini Mungu anakupitisha madaraja tofauti tofauti ili aweze kukuinua zaidi katika jina la Yesu aliye hai. Wengi tunaachana njia panda. Ndio hii asubuhi tulikuwa tunafundishana habari ya uchungu, habari ya kuumizwa, habari ya kufanywaje. Haya hayawezi kuja kukoma, maana ndio yanayotufanya tumjue Mungu na ndio yanayotufanya tuonekane kweli tuna msimamo mbele za Mungu. Haya ndiyo yanayomfanya atokee mtumishi mzuri katikati ya vita, katikati ya watesi. Mungu ndivyo anavyotutengeneza. Mungu hatutengenezi kwa pilau, Mungu hatutengenezi kwa wali tu, Mungu hatutengenezi kwa, kuna wakati anatupitisha. Wakati fulani Mungu alitaka kumuinua Ayubu mtu wa ushi. Mungu alikuwa na shida muinue Ayubu mara mbili ya vile alivyokuwa. Hakuwa na namna Mungu ya kumuinua tofauti na kumpitisha kwenye jangwa. Biblia inasema akapita kwenye jangwa zito sana, akapita kwenye mapigo mazito sana, lakini angalia mwisho wa Ayubu ulivyokuwa mzuri. Angalia maisha ya Yusufu baada ya kupita. Mwana wa Mungu unapita tu hapa, unapitishwa tu, kanisa linapitishwa juu tu. Ninaona kuna baraka juu ya kanisa kubwa. Kuna mahala tunakoelekea hatutakuja kuhitaji kutegemeza, mambo yatakaa vizuri. Wakati tunakoelekea tutakuwa na waimbaji wakubwa. Wakati tunakoelekea kwaya itakuwa na viwango vikubwa mno, ambayo itaulizwa kitaifa kwamba kuna kwaya moja Mwanza, kama ambavyo zinajulikana zingine, na ya Igoma itajulikana katika jina la Yesu aliye hai. Vumilia jangwani, usiogope vita. Hata kama kwaya nzima itakuinukia, elewa uko jangwani. Unapokuwa jangwani kuna wanyama tu. Si hili jambo mnalielewa? Yaani unapokuwa jangwani kuna wanyama tu. Daudi alipokuwa jangwani kulikuwa na dubu, kulikuwa na simba waliokuwa wanataka kumuwinda Daudi, wamlalue, walalue kondoo, walalue hudumu ulionayo. Hao waliokuzunguka sio ajabu sana Bwana kuwafanya wakawa wanyama kwa muda ili kukutengeneza wewe katika jina la Yesu aliye hai. Usiwahi kulalamika, usiwahi kunung'unika, usiwahi kukata tamaa. Na kitu kilichowafanya hawa watu wawili Joshua na Caleb kuvuka na kufika Kanani ni kitu kimoja tu. Wao walipofika kwenye magumu walimuinua Mungu kwenye lile gumu, alafu wanainua na lile gumu, wanamuona Mungu ni mkubwa kuliko lile tatizo, na ndio maana walifika Kanani. Na ukisoma Biblia habari walipoenda kupeleleza ule mji, Biblia inasema walienda watu 12, walipofika kule wakampeleleza na wakachukua na matunda. Biblia inasema walipotoka kule wanafika kwa Musa na taifa zima la wana wa Israeli wakaanza kutoa habari. Wale watu 10 wakaanza kusema, tumekuta ile nchi inatisha, wala sio asali. Ni kweli asali ziko na maziwa yako, lakini wanaoikalia ile nchi ni majitu, ni majiant, ni manefili na waanaki wako kule. Nafsi zetu tuliziona kama panzi mbele yao. Walikuwa watu wa kutisha, tena wanakula watu, walikuwa wa hivi na hivi, wa hivi na hivi. Hakika Musa Walituogopa. Angalia maneno ya hawa watu wawili, wanasema walituogopa, uvuli uliokuwa juu yao uliondolewa, tukapewa sisi. Kwa hiyo wana hofu na sisi, na wale tunaenda kuwatafuna, maana Bwana ametuinua na amewatia mikononi mwetu. Wao wanaona tofauti na wale 10. Mungu ana mahesabu ya ajabu sana. Kati ya watu 12 anaachia watu wawili watakaobeba utukufu wake, watakaobeba enzi yake na mamlaka yake. Wakasema tunaenda kuwasaga tikitiki, watabaki. Mbingu zinatamani kukuona. Unapoona umekawia kuolewa, unapoona kazi imekawia kufika, unapoona mume anasumbua, unapoona mke anasumbua, umwinue Mungu katikati ya hilo jambo, uone Bwana anaweza. Mbona hapa ninapenya tu, maana Mungu niliye naye ni Mungu mkubwa kuliko hili jaribu, kuliko hiki kitu. Usililie jaribu, usililie ugonjwa, mwamini Bwana. Na leo natamka Bwana akupe roho ya kuvuka salama, ya kuvuka kwenye jaribu yako, ya kuvuka kwenye pito lako. Bwana achie, Bwana achilie nguvu yake ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Ni lazima uelewe, ni lazima uelewe. Hebu soma mstari wa mwisho Hesabu 14 mstari wa 23 na 24. Tuangalie huyu aliyesababisha akachaguliwa na Mungu kwamba amefaulu ule mtihani wa jangwani, anaruhusiwa sasa kwenda Kanaani. Alikuwa na kitu gani? Na kile kitu tunataka tumtake Bwana akiachilie ndani yetu katika jina la Yesu aliye hai. Naomba mtumishi wa Mungu soma Hesabu 14 mstari wa 23 na 24.
Kitabu cha Hesabu, Ile sura ya 14 mstari wa 23 na 24.
Amina.
Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona.
Atakayeiona.
Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake,
Lakini Kalebu, alikuwa na roho nyingine. Kumbe alikuwa na roho nyingine ndani yake. Tuendelee.
Naye ameniandama kwa moyo wote,
Ameniandama kwa moyo wote,
namleta yeye mpaka nchi hiyo,
Na mruhusu yeye anaweza kuingia katika nchi hiyo.
Namleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki.
Uzao wake Wataimiliki katika jina la Yesu aliye hai. Ukielewe, katikati ya watu 600,000 kuna wengine waliokuwa na roho wa tofauti ndani yao, ambaye ni roho wa Bwana alikuwa anawaongoza. Nguvu ya kuwafesi wale Wanefili ilisababishwa na nguvu iliyokuwa ndani yao. Kama wasingekuwa na nguvu ndani yao wasingeweza. Nataka nimwambie Bwana leo aachilie nguvu ndani yako, ili kila unalolipitia, kila hatua unayoiendea ukaifasi na kuishinda katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna maisha ya changamoto kubwa kama maisha ya ujana. Na Mungu akiamua kukupeleka jangwani ukiwa kijana ukaperform, wewe hakikisha utakuja kuwa mtumishi mkubwa sana baadaye. Yaani utakuja uwe mtumishi mkubwa sana baadaye sana. Kila mmoja analo jaribu lake, lakini leo tutamwambia Bwana aweze kutuvusha salama katika jangwa. Tunamwona Daudi anahangaika jangwani, tunamwona Yesu anahangaika jangwani, tunamwona Yohana anahangaika jangwani, tunaona wana wa Israeli wanahangaika jangwani. Kwa nini wako jangwani? Hata wale watu waliotaka kuinuliwa, akina Uria, wale watumishi kipindi cha Daudi, Biblia inasema walikuwepo watu makundi matatu, walikuwepo wenye madeni, walikuwepo wenye ziki, walikuwepo wenye uchungu, wakamfuata Daudi katikati ya jangwa, wakaenda kuishi kule. Mungu akaenda kuwainua, Mungu akawafanya kuwa mashujaa na mahodari. Wametokea jangwani. Ziko baraka jangwani, iko nguvu jangwani, iko neema jangwani, uko ushujaa jangwani. Yeyote hajapitia jangwani hana uwezo wa kusimama, ambaye hajapitia jangwani hana uwezo wa kufanya lolote lile, hana ujasiri. Sikiliza nikwambie, jangwani ni mahala gani? Jangwani ni sehemu ambayo ina ubaridi mkali sana wakati wa usiku, na ni eneo hatarishi, hakuna huduma za karibu. Tumeona baadhi ya wanajeshi wakiwa wanapelekwa jangwani, anatupa tu jangwani, Anaishi mle hata miezi 6, wakimkuta amefuzu, hakufa, hakuliwa na simba, hakuliwa na wanyama, wanasema huyu anafaa, wanampandisha cheo. Nini? Jangwani ndiko kuliko na baraka. Baraka zinatokea jangwani, baraka zinatokea kwenye mateso, baraka zinatokea kwenye kukataliwa kwanza, baraka zinatokea pale wanapokusema, pale wanapokukataa, pale wanapokunyoshea vidole, pale wanapokufanyia figisu, ndiko baraka zinakoanzia, ndiko baraka zinakoanzia. Haleluya! Angalia hata hali ya kawaida wakati wa kuandaa mashamba, eneo chafu lolote lile unalolijua na eneo lililo safi, wakati wa kuandaa mashamba utakubali kwenye kuvuna. Eneo lililotupiwa uchafu mwingi ndilo linatoa mahindi makubwa, na ndilo eneo tunazuiwa usiende kukata wa kuchoma pale pale, ni unga tu wa kusaga, usijaribu kusogea pale. Lakini kwa ajili ya historia, pale palikuwa pachafu. Eneo lenye uchafu ndilo linakuwa na mavuno, eneo lenye lililo safi mavuno yake ni machache. Mungu amekusudia jaribu lilo nalo, Mungu anakusudi nalo. Hakuna jaribu lilo mbele yako ambalo Mungu hajakusudia kitu ndani yake. Halipo, halipo. Jaribu lolote tunalopitia mbingu zimelikusudia. Tunamuona mtumishi wa Mungu Yusufu alipotupa shimoni, alipotupa gerezani, alipofika kwenye mateso makubwa, lakini ndiko alikotokea kuwa waziri katika nchi ile. Tunamwona Daudi kutoka jangwani, mtu aliyekataliwa. Siku moja mama alifundisha vizuri, akasema wakati wanachaguliwa Daudi hakuwepo, na taarifa ilifika ya kwamba watoto wako wote ni lazima wawepo, lakini siku ile Daudi hakuwepo. Biblia inasema alikuwa jangwani, anaandaliwa na Bwana jangwani. Hawa waliandaliwa na watu, lakini Bwana anamwandaa. Lakini Bwana akamuinua kutoka jangwani na kumketisha mahali salama. Usidharau mapito yako, elewa mapito ndiyo nguvu yako, mapito ndiyo wokovu wako, mapito ndiyo ushuhuda wako, mapito ndiyo msingi wako, mapito ndiyo kuimarisha kwako unakopitia. Yesu anakusudia makubwa juu yako, anatamani ufike mahala uwe mwimbaji utakayetikisa dunia, uwe tajiri ambaye mbingu dunia yote itakuangalia wewe. Nini? Maana umetengenezwa katika uimara, katika jina la Yesu aliye hai. Namalizia pointi moja. Angalia ujenzi wa majengo jinsi ambavyo yanapishana. Mtu anayejenga slope bwana huwa anajenga tu kawaida, wakati mwingine anaweza akakwangua kimo kifupi tu akaweka tofali hata kama ni la tope, kwa sababu anajenga slope. Na mtu anayejenga jengo kubwa ambalo ni la kawaida la msauzi, ni lazima atachimba kina kidogo, halafu ndipo atakapofanya jambo jingine, atakapoweka nyumba yake. Lakini mtu anayejenga ghorofa, tunapishana mashimo, wana wa Mungu, lazima achimbe kwanza kwenda chini, maili nyingi kushuka chini, halafu anaanza kulishuka. Wakati analishuka ikisogea, unaweza ukaona ameharibikiwa, unaweza ukaona amepoteza kila kitu, maana atamwaga zege kule, ataweka simenti shimoni, ataweka nondo shimoni. Ukikuta utafikiri ni kichaa, maana ukimuuliza unajenga uishi chini au uishi juu, anakuambia nataka kuishi juu, lakini anachoangalia pale, anang'ang'ana chini kwanza, anahangaika na chini kwanza. Unaweza ukafikiri amepotea njia, unaweza ukafikiri ana akili timamu, kumbe anajua anachokifanya. Lakini baada ya muda itaanza kuinuka boma, utainuka ukuta, itainuka jengo la kwanza, atapandisha la pili, atapandisha la tatu. Wewe ulianza na msingi, jaribu kupandisha, kabili nyumba itadondoka, lakini yeye itadumu na kuna na muda mrefu itakuwepo, hata kama zinyeshe mvua, hata kama upige upepo, yeye ya kwake itaimarika. Wakati mwingine uko kwenye mateso, acha watu wanaokucheka, hebu vumilia na Mungu wako, hebu muamini Mungu wako, hebu amini kila ambacho kinahubiriwa kwenye madhabahu ya Bwana. Uko wakati waliotangulia mbele yako, waliojenga mbele yako, walioimarika mbele yako, wanaonekana wana viwango, watakuja kujifunza kwako, watakuja kutaka elimu kwako. Wanaokucheka ndoa yako, wanaokucheka ubinti wako, watakuja kukuvalisha mataji siku ya harusi yako. Hakuna mwingine atakayekataa, maana mbingu zitakuwa zimekuthibitisha katika jina la Yesu aliye hai. Basi ningependa tusimame kwa muda wetu huu, tusimame wote. Tambua kwamba Mungu hawezi kukufikisha alikokuambia. Lugha ya Mungu inaanza na mwisho. Lugha ya mwanadamu, nikiitwa mimi hapa na mchungaji, Inyambo, ukija kwangu kuna kitu nataka nikupe. Aisha, kuna kahela kidogo nataka nikupe 10,000. Nikifika kwa mtumishi kwa lugha tuliyozoea ni lazima atanipe ile hela, nitaondoka. Lakini sio Mungu. Mungu akikuita anakupa mitihani akudhibitishe. Ndiyo lugha ya Mungu na mahesabu yake ni tofauti na sisi. Yeye akisema 2 mara 2 inaweza ikawa 250. Wakati sisi tunajua ni 4. Ndio maana akasema moja ni kama 1000 na 1000 ni kama moja. Sasa utaona Mungu wetu ni wa aina gani. Kwa hiyo roho aliyokuwa ndani ya Kalebu ndiye aliyemsababisha Kalebu kufuzu mitihani ambayo Mungu alikuwa ameiachia jangwani. Huyo roho, hiyo nguvu iliyokuwa ndani yake. Kwa hiyo tunaenda kumwomba Mungu kila mmoja kivyake kwamba Bwana, angalia changamoto yangu na teso langu, naomba nipe nguvu ya kuweza kushinda, ya kuweza kuvuka, ya kuweza kutoka salama. Kwa hiyo naomba mnaoabudisha muabudishe vizuri sana. Na pia nashukuru sana pia kwa waimbaji, ule wimbo wa katikati mlioimba kwamba watu wengine wanatembea wanaongea wenyewe. Ule wimbo kwa kweli ulikusudiwa na mbingu, leo muimbe. Maana mtu aliye jangwani anaweza akatembea anaongea mwenyewe.
Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Yahweh anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yetu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yetu. Najua Bwana anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili. Unajua Bwana anatengeneza njia, njia kwa ajili yetu.
Hebu naomba kila mmoja inamishe kichwa chake, halafu amtafakari Mungu katika ukuu wake. Aiangalie changamoto iliyo ndani yake, angalie alipo kwamba Mungu anamtukuzaje. Hebu achilia moyo wako mbele za Bwana. Mbingu ziko mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Neno limekuja kwa sababu yako uliye jangwani. Bwana anataka achilie baraka katikati ya jangwa. Anataka ashushe nyama katikati ya jangwa. Anataka alete kitu chema kwako. Iko baraka inapatikana katikati ya jangwa. Uko muujiza ambao Bwana anataka ufanye juu yako. Hebu achilia moyo wako, na tunaenda kuimba mara ya mwisho. Baada ya hapo tunaenda kumwomba Mungu wetu.
Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yetu. Najua Bwana anatengeneza njia, Njia. Unajua Bwana anatengeneza. Unajua Bwana
Asante Jehova kwa kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa. Mungu unalo kusudi juu yake. Yamkini amekuwa akipita katika changamoto ngumu ambayo anaona kwake ni kwazo, hajisikii kuwa na furaha wala amani. Pengine liko ambalo Bwana unaliona, nami mtumwa na mchori wako Bwana umenipaka mafuta juu yake ili niweze kunena juu ya hizi habari. Baba, namsogeza mikononi mwako kila mmoja wetu mahali hapa Bwana. Baba, achilia roho ya Kalebu ndani yake, achilia nguvu iliyokuwa ndani ya Kalebu akavuka katika lile jangwa akiwa salama. Achilia ndani yake Bwana. Ninaachilia nguvu yako juu ya kila mmoja mahali hapa, ninaachilia uwepo wako ndani yake, akakuona wewe Mungu ni mkubwa kuliko changamoto anayopitia, kuliko ziki anayopitia, kuliko tabu anayopitia, kuliko adha anayopitia. Bwana, nainua imani yake, nainua imani ya kila mmoja mahali hapa, akaanze kuona tofauti, akaanze kuona tofauti, akaanze kutembea tofauti, akaanze kufikiri tofauti, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Natengeneza moyo ndani ya mtu, moyo ambao hauogopi tubu watakapotokea, hauogopi simba watakapotokea, hauogopi jangwa linavyotisha, hauogopi, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Naomba moyo wa mtu ndani yake katika jina la Yesu. Na achilia nguvu ya Bwana juu yake, aliye kwenye janga la uchumi, aliye kwenye janga la ndoa, aliye kwenye janga la watoto, aliye kwenye janga la elimu, aliye kwenye janga la ajira, na achilia nguvu ya Bwana ndani yake, na iachilia nguvu ya Bwana ndani yake. Natamka katika jina la Yesu, ikiwa kuna jambo limetendeka kinyume, ikiwa kuna uchawi umetenda kinyume, ikiwa kuna nguvu za giza ambazo zinatenda kinyume, natembea kinyume juu yake katika jina la Yesu aliye hai. Ninazivunja na kuziharibu kazi zote za shetani, kazi zote za mapepo katika jina la Yesu aliye hai. Nakamata na vunja, nakamata na vunja, nakamata na vunja, nakamata na vunja kila giza, kila nguvu za giza, mamlaka yake yote, tawala zake zote, falme zake Jina la Yesu aliye mweleze Bwana rapasayakatapa yantamanda raboshaya rikazakatapaka. Yamkini angekuwepo mmoja mahali hapa, angeelewa kinachoendelea ulimwengu wa roho. Mbingu ziko mahali hapa, nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Achilia moyo wako na mwambie Bwana, yatosha kulilia wanadamu, yatosha kunung'unika, yatosha, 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 yatosha. Leo Bwana, moyo wangu utakuandama wewe kama vile Joshua na Kalebu wao walikuandama wewe, nami Bwana najiunganisha nao nikuandame wewe katika ziki zote, katika kukataliwa, katika kuchukiwa, katika kunenwa vibaya. Bwana nitakuandama wewe. Hebu achilia moyo wako rakazakatabaka. Nazungumza na moyo wa mtu aliyeko mahali hapa, achilia moyo wako. Ziko nguvu za Bwana, mbingu zinakuhudumia kwa kiwango cha tofauti. Rapasayakata razakatapamanda. Asante Bwana mwenye neema na baraka. Rakatapamanda robo shakazaka rapa shayande rabosha rakazakutekerenda rabo ribo shikatapamanda. Na panda roho Bwana ili wakavuke salama watumishi wako katikati ya kila teso. Bwana wakavuke salama, Bwana wakapenye vizuri katika jina la Yesu Kristo. Rabashayakata.
Liamini na kweli Baba, tunakutukuza Mungu wetu, tunakuinua. Asante kwa kuwa umetukumbuka, asante kwa sababu umesema nasi, asante maana unajua yale tunayoyapitia. Asante kwa ajili ya kila mmoja Bwana. Oh, mfalme na Bwana wetu Yesu, jina lako lihimidiwe, maana wewe Bwana umenena nasi.
Hebu tuimbe wimbo kwa pamoja sasa, tunapomshukuru Bwana